Hebu nikusanue siri ambayo wasanii wa zamani asilimia kubwa wanafahamu kuhusu Diamond Platnumz akiongozwa na Alikiba, King Kiba. Kuna msanii kama PNC, Mr Blue, Alikiba pamoja pia na Chidi Benz ambao kiuhalisia walishawahi kulizungumzia swala zima la nyota, especially kwa Diamond Platnumz kumpa mkono. Yani PNC alishawahi kufanyiwa interview miaka ya nyuma sana na akazungumzia kwamba kitendo cha kumpa Diamond mkono basi ni lazima nyota yako itachukuliwa. Lakini pia ninakumbuka pia Mr Blue Baisa Mabaisa alisha kulizungumzia kwamba kuna wasanii, licha kwamba aliogopa kutaja jina, lakini alizungumza kwamba katika ile Big Five kuna wasanii ambao kiuhalisia ukijichanganya kuwapa mkono, yani ile for leisure, basi ni lazima waondoke na nyota yako. Lakini pia kama kawaida Alikiba, King Kiba miongoni mwa wasanii ambao wanafahamu vyema kabisa kuhusiana na swala zima la nyota ambayo amekuwa akiavoid sana kushikana mikono na Diamond Platnumz. Nakumbuka pia miaka kama 9 ya nyuma, yani Alikiba hata katika usalimianaji kati ya yeye na Diamond kidogo imeonekana kwamba hata kipindi kile ilionekana kwamba labda Diamond amemshobokea Alikiba kwenye kumsalimia na kumpa mkono, lakini Alikiba the way ambavyo alikuwa akipokea mkono, yani hakutaka kuconcentrate na kuweka akili yake kwenye kumpa mkono Diamond Platnumz, kwa sababu anafahamu vyema kwamba ukipiana mkono na Diamond basi ni lazima nyota yako itachukuliwa, ama aidha kama nyota yako haitachukuliwa basi jipe muda. Kama ulikuwa unafanya vizuri kwenye mziki wako, lakini baada ya kushikana mkono na Diamond unajikuta kwamba unaanza kupotea kwenye game. Yani sio jambo ambalo labda pengine la kuchukuliwa kiutani utani, lakini ni issue ambayo iko so serious sana. Lakini pia nakumbuka pia kwa Chidi Benz pia naye alishawahi kulizungumzia sakata kama ile ambalo kiuhalisia kuna wasanii ambao ukiwapa mkono basi kama sio kuacha nyota yako basi ni lazima utaanza kufifia katika mafanikio yako. Na nakumbuka pia kauli ya msanii wa sasa Harmonize, pia anakwambia kuna wakati waligombana kati ya yeye na Diamond na ikafikia hatua kwamba Diamond anamwambia Harmonize kwamba lete mkono tushindane. I say ni kauli ambazo kiuhalisia watu wengi wanashindwa kuunganisha matukio, lakini nakusanua na kukwambia tu kwamba kuna siri nzito sana ambayo wasanii wakongwe wanafahamu na wanaelewa kabisa kwamba kitendo cha kumpa mkono kaka Mwambino, of course tuachane na the way ambavyo amekuwa akipambana kwenye Bongo Flava, mshikaji anajua, mshikaji anapambana sana, lakini kwenye swala zima la maswala ya nyota aisee, na ndio maana pia umekuwa ukimsikia sana Mwijaku akizungumzia kwamba usikubali kupewa mkono na Diamond Platnumz. Kama wewe ni mwanamuziki basi ni lazima utapotea. Leo hii kuna wasanii ambao wanatolewa mifano. Jay Melody yuko wapi? Alikuwa anafanya poa sana, alikuwa na hiti na alikuwa na jitihada kubwa sana kwenye muziki, lakini leo hii Jay Melody yuko wapi? Wakina Aslay wako wapi? Lakini hao wote walipewa mkono na Diamond Platnumz kaka Mwambino, lakini hebu imagine wako wapi kwa sasa? Jiulize maswali kama hayo. And of course wakina Alikiba, wakina Harmonize wote walishawahi kuzungumzia swala zima la maswala ya nyota, na ndio maana nikakwambiaje, nikakukumbusha pia ugomvi wa Diamond na Harmonize ilikuwa ni kwenye swala zima ambalo ilifikia kipindi Diamond anamwambia Harmonize kwamba lete mkono tushindane. Ni kauli ambayo Harmonize amekuwa akizungumza sana na alizungumza pia kwenye interview ambayo aliweza kufanyiwa na waandishi wa habari. So kwenye hii issue ya nyota na Diamond kuweza kuchukua nyota za wasanii ni mchongo ambao unaonekana kabisa kwamba una maelezo ya kweli na yanasadifu yaliyomo. So cha msingi sasa tukutane kwenye upande wa comment. Achana na hasira, labda pengine unampenda Diamond, kila mmoja ninaamini kabisa kwamba anafahamu mchango wa Diamond na binafsi pia ninamkubali, lakini kwenye swala zima la kuchukua nyota za wasanii wenzie ni swala ambalo amekuwa akikumbwa na skendo kama hiyo hapo. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.